Baadhi ya wafanyabiashara kwenye ufuo wa bahari katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale, wameidhinisha uchimbaji na uvunaji wa mchanga baharini katika bahari za Tiwi na Diani baada ya kuafikiana na halmashauri ya bandari humu nchini. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Shinikizo za kusitishwa kwa uchimbaji na uvunaji mchanga wa bahari katika bahari za Tiwi na Diani zilishinikizwa na serikali ya kaunti ya Kwale pamoja na wahudumu katika sekta ya utalii.
This sand is not free, is not cheap. Taking away this sand means we close down all these hotels.
Jinsi inavyochimba ndio jinsi inavyoharibu bahari, mazingira na hata pia athari ya matumbawe ambayo tunaziita corals.
Hawakuuliza wavuvi maoni yao, hawakuuliza sisi kama serikali ya kaunti maoni yetu.
Hata hivyo, sasa baadhi ya wahudumu wa bahari katika eneo la Msambweni wanaitikia kuchimbwa kwa mchanga na halmashauri ya bandari nchini.
Sisi tumesema tuko tayari kuunga mkono uchimbaji mchanga uendelee katika bahari hii ya Hindi katika Msambweni Sub County.
Afadhali athari tuione na faida pia tuipate kuliko kupata athari bila faida kwa sababu ya siasa.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa wahudumu wa baharini katika eneo la Msambweni, Rashid Omar, wanasema kwamba kama wahudumu wa bahari wamehiari kufanyika kwa uchimbaji wa mchanga na halmashauri ya bandari nchini, kwani tayari mazungumzo ya namna watakavyolipwa ridhaa yashang'oa nanga.
Tumeongea kwamba tutaenda mashinani tuulize mvuvi ama yule mwathirika anataka nini, anataka afanyiwe nini wakati zoezi hili linaendelea.
Sisi tumeamua ile athari ambayo imepatikana for the time being tuelewane na KPA ili maisha yaendelee.
Hata hivyo, licha ya wahudumu hawa wa bahari katika eneo la Msambweni kuitikia kufanyika kwa uchimbaji wa mchanga na KPA, hadi kufikia sasa hawajajua ni kiasi kipi cha ridhaa watakacholipwa.
Mimi sijasema mambo ya kuelewana pesa ngapi. Nafikiri KPA ni shirika ambalo linajua athari ambazo zitaingia katika mradi huu.
Na mpaka dakika hii bado tunaendelea na mazungumzo zaidi kuona ni vile tu kila kukicha kuko na other groups wanafanya demo.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.